Ndugu waandishi wa habari, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini pia nawasalimu wananchi wote wa Tanzania, Afrika na mabara yote ulimwenguni. Nimewaita hapa waandishi wa habari, nina ujumbe wa Mungu kwa taifa. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetumika sana mbele za Mungu kwa muda mrefu, na Mungu amekuwa akisema na mimi jumbe mbalimbali kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya kanisa lake. Nina ujumbe muhimu sana ambao taifa la Tanzania linapaswa liusikie wote kabisa. Ni ujumbe wa kilio cha toba cha taifa, toba ya matengenezo kwa taifa la Tanzania na kwa ulimwengu mwingine, nchi zingine majirani, nchi zetu za Afrika, Ulaya, Amerika, China, Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, nchi za Asia. Yako mambo mengi Mungu amenionyesha katika roho yanaenda kutokea mwaka 2023. Sikutaka kusema. Wakati Mungu alipa ujumbe huu, nilimwambia Mungu siwezi kusema na watu. Mungu akaniambia nataka useme. Nikaendelea nikasema Bwana sitasema. Mungu aliponichukua katika roho akanishirikisha kikao cha mbinguni, Mungu akaniambia uovu umejaa mbele za Mungu, kikombe kimejaa. Kwa hiyo yako mapigo yanakwenda kuipiga nchi yetu ya Tanzania. Na Mungu kwa sababu anaipenda nchi yetu akasema nataka niseme kwanza kabla sijapiga, ili ikiwezekana watu waingie kwenye toba. Mwezi wa 12 mwaka jana Bwana akaniambia anakwenda kupiga nchi kwa matetemeko makubwa. Atapiga, kuna maeneo Mungu alinionyesha, siwezi kuyataja hapa, lakini nataka tu niseme mambo mazito leo. Mungu akasema uovu umefika kwenye kikombe chake umejaa. Wachungaji, maaskofu, mitume na manabii wameliacha neno la Mungu, wamegeukia katika njia zao wenyewe, wametengeneza madhabahu za shetani. Mungu amekasirika sana. Kwa sababu hii Mungu akasema sijaona mtu atakayesimama mbele yangu ili asimame kwa ajili ya taifa, nisije nikaipiga nchi. Wananchi wa Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima, nataka mnisikie kwa makini. Kama tusipoingia kwenye toba na kuomba rehema kwa Mungu na kulia, yako mambo yanakwenda kutokea kuanzia mji wa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Bukoba, Mara, mikoa ya kanda ya kaskazini na kanda ya kusini. Yako mambo yanakwenda kutokea ambapo hatutakuwa na uwezo na mahali pa kukimbilia. Mungu ataacha mikoa michache tu kwa ajili ya makimbilio. Magorofa yataangushwa, bahari itapigwa tsunami, maji yatafurika maeneo ya Kigamboni kwenda mpaka Tanga mpaka Bagamoyo. Haya mambo Mungu alinichukua katika roho akanionyesha. Nataka niwaambie maaskofu na wachungaji na ninyi mnaomcha Mungu, wainjilisti na waombaji, huu sio wakati wa theolojia ya Biblia. Tuache hekima za wanadamu, hekima za kusomea theolojia ya Biblia katika mambo ya Mungu. Mimi unaponiona hapa, sikutaka kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi sikujiita. Nilikuwa na kampuni yangu ya ujenzi inaitwa Malubi Construction. Ofisi yangu ilikuwa pale Dar es Salaam BBTT hapo gorofani ya ujenzi. Lakini Mungu akanitoa kwenye majengo. Mungu akanitoa kule kama injinia wa majengo. Nimejenga majengo mengi sana Kigamboni, Tegeta, Ununio, Mbweni. Nimejenga majengo mengi kuanzia mwaka 2007 mpaka 2013 nilikuwa na kampuni hiyo. Lakini Bwana akaifunga kampuni yangu. Akaniambia nakutuma ukawe speaker wa kwangu, ukanisikie, nitashusha maneno yangu kwako. Utawaambia watu kosa lao, utaiambia nchi dhambi yake, utasema kwa kila mtu nitakaye kuonya. Hasa mwezi wa 12 Bwana aliponijia akasema nataka kuipiga nchi, watu waingie kwenye kuomboleza. Mungu akaniambia atapiga kwa vimbunga, atapiga kwa mvua ya mawe ambayo haijawahi kutokea tangu taifa limekuwepo. Wakuu wa nchi, viongozi wa nchi, msizitegemee madhabahu za shetani, hazitatusaidia wala hazitatuokoa. Kila mtu amgeukie Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli serikali haina dini, lakini serikali ina Mungu wa mbinguni. Kila serikali imewekwa na Mungu. Kama taifa tusipoingia kwenye toba ya kweli, ni vizuri nichukue tahadhari kubwa kusema na watu, nitoe tahadhari na watu tulie na tulingane kilio, kuliko kunyamaza alafu waandishi wa habari waje kuchukua habari za matukio kwamba Mwanza leo kumekuwa na mafuriko, watu wamekufa.
Au limetokea tetemeko la ardhi. Ni heri niseme ili waandishi wa habari wachukue habari njema za toba, kwamba wakawaambie watu, waandishi wa habari, mkaiambia Tanzania, kila kanisa, kila mtu, kila jamii, bila kujali dini yako, tumlilie Mungu wetu. Kuna mambo yanakwenda kutokea ya ajabu sana. Si wakati wa mizaha. Nasema tena, Watanzania wana mizaha sana. Waafrika mna mizaha sana. Nataka niwaambie kweli ya Mungu. Kabla mambo hayajatokea Uturuki, kabla mambo hayajatokea mwaka jana na mwaka juzi, nilisema kwa watu kadhaa kadhaa kwamba kuna mambo yanaenda kutokea, lakini watu hawakunisikia. Sasa nimechukua nguvu kubwa nikasema acha niseme na umma kwa vyombo vya habari, ili Mungu ameniambia, anasema anataka anawe mikono yake kwamba nimesema. Mimi ni kama mpiga kelele. Mungu amesema piga kelele kawaambie. Kwa hiyo nimesema, yeye ambaye atachukua mambo haya kwamba ni kiini cha Mungu kutaka kutusamehe. Kama Mungu, mtu akiona kwamba hiki ni kiini cha Mungu kutaka kutuhurumia, na ingie kwenye toba. La, kama asipoona hivyo, basi mwenye mzaa na aendelee na mzaa. Lakini Bwana atafanya mambo ambayo hayajawahi kutokea kama tusipoomba na kama kilio kisipolingana. Kilio kilingane na tuombe sana, tumlilie Mungu, tumlingane. Na hii toba sio ya maneno, ni toba ya matengenezo. Angalieni madhabahu zilizojaa Dar es Salaam. Madhabahu za mashetani zimejaa kila mahali. Mungu wa kweli ambaye tunamwabudu katika Roho Mtakatifu. Sasa nguvu za Roho Mtakatifu hazipo tena. Watu hawategemei Roho Mtakatifu. Watu hawaitegemei damu ya Yesu. Wanategemea mavumbuzi walioyabuni wenyewe. Mungu amekasirika. Na Mungu akanitajia nchi ambazo atazipiga mwaka huu. Na ndizo nimesema kwenye clip yangu ya Tengwa TV kwenye channel ya YouTube, nimesema sana. Ndugu zangu katika Bwana, mimi sio mchungaji wala mwinjilisti wala sina kanisa. Bwana amenijia akaniambia, sema na watu wangu, waambie kosa lao, waambie dhambi yao, na uambie haya yatakwenda kutokea. Kwa hiyo wale ambao mnamiliki makanisa, mnamiliki watu, na wapeni pole kama msipowaambia watu kuingia kwenye toba. Kila kanisa, kila msikiti, kila nyumba za ibada, watu wafunge na kumlilia Mungu kuanzia sasa, ili tusije tukawasahau watoto wetu. Tutakimbilia wapi? Haya ndiyo Bwana aliyonipa. Kama kuna mtu anataka kusema na kitu hapa, anataka kuniuliza kitu, basi niweze kusema. Alafu nitaendelea kusema tena kipande kingine kidogo.
So ungemaliza hicho kipande alafu tukiuliza maswali tuulize kwa ujumla.
Amen. Naomba nimalizie kipande hiki. Nilionyeshwa mkoa wa Dar es Salaam. Niliona katika maono ya usiku, Bwana akanionyesha, nikamwona malaika wa Mungu amesimama pale Kigamboni. Akanambia, angalia hapa kinachoenda kutokea. Nikaona madhabahu za mashetani hapo baharini hapo. Mungu akanambia, kwa ajili ya hii madhabahu Freemason wanakutania pale pale Kigamboni hapo kwenye kivuko. Mungu akanambia, napiga na nitayaruhusu maji yapige majengo yote, kwa sababu madhabahu hii imetegemewa sana. Ndio madhabahu kubwa katika Afrika inayotegemewa hapo. Nikapelekwa maeneo ya Ununio mpaka Bagamoyo, nikaonyeshwa biashara inayofanyika katika ulimwengu wa roho. Watu wananunuliwa na zile madhabahu katika ulimwengu wa roho. Watu wanajipatia utajiri katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanajiita watumishi wa Mungu, kumbe sio, ni mawakala wa shetani. Wananunua watu katika ulimwengu wa roho, wanawatoa kafara. Bwana amesema anapiga kwa sababu hiyo, kama tusipoingia kwenye toba. Maeneo ya Mwanza mpaka Bukoba mpaka Mara litapita tetemeko kubwa, litaangusha miji yote hiyo mitatu na vitongoji vyake, kama watu wasipoingia kwenye toba kuomboleza. Maana hasira za Mungu zimewaka kwa ajili ya Mwanza, kwa sababu kuna madhabahu pale ambayo inafukiza uvumba wa mashetani na watu wanaitegemea hiyo madhabahu. Bwana amesema atapiga kwa sababu hiyo mpaka kule Bukoba. Watu waingie kwenye toba. Maeneo ya kanda ya kati, mikoa ya katikati, Dodoma, Singida, nimesema kabla hayajatokea, hata tetemeko la ardhi lilitokea juzi, kabla halijatokea nilisema mwezi wa kwanza ulipoanza tu kwenye clip yangu ya channel ya Tengwa TV, nimesema Bwana atakwenda kupiga Dodoma, Arusha, mikoa ya Manyara, atarudi upande wa mikoa ya kusini, Songea, Lindi, Mtwara. Itapita kimbunga, itaonyesha kama kuna dalili ya mvua inataka kunyesha, lakini mvua haitanyesha, bali kitapita ni kipepo wa sulisuli, utang'oa miti na watu.
Haya ndiyo Mungu aliyonionyesha, kwa sababu kanisa limeacha kusudi la Mungu. Kanisa la Mungu ambalo ndio dhamana. Mungu analitegemea kanisa libebe dhamana ya nchi, lakini kanisa limeacha, linatafuta pesa. Wachungaji wanatafuta pesa, wanatafuta hela, hawamtaki Mungu wa kweli. Hii ndio sababu ya Mungu kupiga. Mungu akaniambia wakati wa Ezekiel, ile sura ya 22 ya Ezekiel, ule mstari wa 23 mpaka 30, yako maovu ya mitume na manabii pale na wachungaji na makuhani walivyoharifu sheria ya Mungu. Mungu akasema ile mstari wa 30, akatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka na kulitengeneza boma, asije akaipiga nchi kwa laana. Nani mtu wa kusimama pamoja na mimi mahali palipobomoka? Tusimame mbele za Bwana Mungu asije akaipiga nchi kwa mapigo na laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki.